KASACO TV, we make it happen.
Okay, mpenzi mtazamaji wa KASACO TV na pia Sadi TV, tunaendelea tu kukuonesha kile ambacho kinaendelea hapa, na sogea kidogo tukuoneshe kile ambacho tuko hapa na moja kati ya vijana ambao wako hapa na waendelea kushine. Brother, mambo vipi? Inakuaje?
Fresh.
Oh, brother, labda umependeza sana. Nini labda siri yake ya kupendeza sana hivi?
Siri ya mafanikio ni uhai tu.
Ndio. Ndio. Brother, mpaka uwe hapa labda aliko ya shingapi ulichukua unajua?
Mimi nimechukua VIP.
Ndio.
Ndio VIP.
VIP mtu anaweza akashindwa kuelewa ni shingapi labda.
Hebu niambie wewe mwenyewe kama unavyofikiria. VIP imesimamia kwa bei gani?
Ah, mimi sijui, labda yule ambaye anatutazama hapa anaweza kataka kujua ni shingapi, labda wewe mwambie VIP ni kiasi fulani.
Bila shaka mimi nipo kwenye 300.
Ndio.
Yaani kama 30,000.
Ndio.
Ndio nimechukulia.
Moja kati ya vitu ambavyo tunavizoea kwa hapa nyumbani. Hii vibe ya leo labda kwa upande wako umeionaje na zile shows zingine ambazo ushawahi kushiriki?
Vibe la leo naliona hamtakuwa na changamoto yoyote kwa sababu wamejitahidi vijana kuandaa mambo yao.
Ndio.
Na endapo kutakuwa na changamoto, hawa ni binadamu.
Ndio.
Lazima chochote kile kitakachokuwa chini ya uwezo wa Mungu kitawezekana.
Ndio, labda unawaambia nini wale ambao wako bado nyumbani mpaka muda huu?
Niwaambie wasogee tu, maana huku ndo tayari kimenoga.
Ndio.
Nasikia siti ni chache. Kwa hiyo ukikaa nyumbani unakuta mwana si wako.
Ndio. Ndio. Muda wote labda nini kitakuwa humo ndani kwa unavyofikiria labda?
Unajua hapo ndani kuna watu wengi na kila mtu na akili yake. Hebu imagine wewe kama wewe, kilichokuleta unakijua moyoni kwako na mimi kilichonileta nakifahamu mimi kama mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, bora uzima tu.
Ndio. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wako nyumbani kutokana na kile ambacho ulisema kwamba humu ndani kutakuwa mambo mengi, waje wanajiandaa kwa nini labda?
Ina maana kwamba mambo mengi yanaonekana tokea awali, kwa sababu walivyojiandaa na hadi leo mambo yanaonekana ni mengi.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyokuambia mambo yanaonekana ni mengi.
Ndio. Ndio. Vibe la leo umesema ni kubwa sana.
Ndio.
Tu kwa upande wako labda umechukua pia siti ya VIP mpaka muda huu haujaingia, nini kinaendelea?
Ina maana kwamba nikiwa na nia na madhumuni nasubiri tu kidogo jamu kidogo, afu mimi najiandika.
Ndio.
Muda si mrefu mimi nitakuwa ndani.
Vizuri sana, maokoto yamekaa vizuri.
Kidogo.
Vyanzo vipo.
Vyanzo kama kawaida.
Labda ule msemo wa watoto wakubwa kwa upande wako unauchukuliaje?
Ule ni msemo wa watu wakubwa.
Ndio.
Kwanza ukisikia watoto wakubwa, yaani ni wakubwa tu.
Ndio.
Mkubwa sio mtoto, ndio naambiwa ngoma ya kitoto haikeshi, ya watu wazima.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unawaambia wabadili huu msemo ama vipi?
Upo sawa, umekaa kiuhalisia kabisa.
Ndio.
Hapo hapo umesimama na upo vizuri.
Ndio. Umesema kwamba ni ngoma ya watoto haikeshi kitu kama hichi. Kwa nini wenyewe wawe watoto afu wakeshe kitu kama hichi?
Ndio. Ina maana kwamba hebu kengua kauli kwa sababu wameongea watoto.
Wakubwa.
Ushaelewa?
Ndio.
Sio watoto wadogo, watoto wakubwa.
Ndio.
Ndio maana natakiwa unapoongea ukiengue kauli fresh.
Ndio. Okay, vizuri sana. Tuseme tu asante kwa kutupa muda wako na kuendelea kushiriki hapa. Tunaendelea kupiga story na moja kati ya vitu ambavyo viko hapa. Moja nikwambie, tutaendelea kupiga story na watu ambao wako hapa mbalimbali. Kaa nasi na tutaendelea kupiga story na wewe. Sogea kidogo, sogea kidogo tupige story na vijana hapa. Mambo vipi?
Poa brother.
Inakuaje?
Fresh.
Nakuona hapa labda upo karibu ya Spy, nini kinaendelea?
Unajua hapa tunakuja kuwakilisha watoto wakubwa kwa sababu wamefanya kitu cha uhakika sana.
Ndio. Ndio.
Kimetuburudisha sisi kama wanandoto na tena kama kundi ya Obio.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana tuko hapa tunakuja kumwakilisha.
Vizuri sana. Sogea kidogo, sogea kidogo nipige story na moja kati ya vijana ambao wako hapa. Spy, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuaje braz? Nakuona hapa labda kuna nini kinaendelea? Maana we ni mtoto mkubwa ama vipi?
Mtoto mkubwa ya.
Kwa nini uwe mtoto mkubwa labda? Hii kauli unaichukuliaje kwa upande wako ukisikia?
Mtoto mkubwa ni mtu ambaye ashatoka kwenye utoto ashakuwa kwenye ukubwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini tena aitwe mtoto hapa na aishakuwa mtu mzima labda?
Ya ndo kauli ambao walitaka kuitumia hiyo labda.
Ndio.
Yeah.
Spy yuko hapa, tunamjua ni director hapa, kuna nini kinahusika labda utashoot na vitu kama hivyo ama vipi?
Yeah, tupo kwenye sherehe pia tunafanya kazi ndani. Kazi iko ndani na chukuti cha soda wasianza kufanya kazi tayari ya kushoot.
Ndio. Labda huu mchongo ulipewa na nani labda mpaka uje uanze kushoot hapa na vitu kama hivyo?
Mchongo nilipewa na Zobe kama Zobe, Zone of Silence.
Ndio.
Yeah, ni call afu akaniambia nije nifanye kazi.
Ndio. Ndio, kipindi cha nyuma Spy alikuwa anasema hataki kushoot hii michiriku michiriku, yani hizi show show za kitoto sana. Hii ilikuwaje? Maokoto alikuwa ni makubwa ama vipi?
Hapa ni show kikubwa na Zobe ametoa hela nzuri, hela ndefu, ndio kwa maana niliona nije. Na hapa ni show kubwa bro, hapa katika show ambazo zishaandaliwa hapa kambini.
Ndio.
Hii hapa ni show kubwa ambayo hata huwezi kaidharau.
Ndio.
Maandalizi yake toto ukiona ni kila kitu ni cha gharama.
Ndio.
Ya kwa hiyo lazima mimi nije kama jinsi nilivyokuja hapa.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wako kwa hii vibe ni sherehe gani ambayo unaweza ukaicompare nayo, yani labda kuilinganisha nayo ambayo ushawahi kuifanya labda au ushawahi kushiriki labda kitu kama hicho?
Bado.
Ndio.
Kiukweli bado tusiwe wanafiki. Kwa maandalizi ya ndani, kwa maandalizi ya kila kitu bado sijawahi kuona.
Ndio.
Hii sherehe imespend hela ndefu.
Ndio.
Yaani ukiona tu unasema kweli hapa imespend hela ndefu.
Ndio. Spy amepoa kidogo na anapenda kufanya kwa nje side sana. Nini kinaendelea labda? Nini siri ya mafanikio?
Kwa sasa hivi tunatafuta tu hela blaza. Hatupendi masuala yale ya tufanye kazi kwa sababu ya jina au ya kishikaji. Hapana.
Zobe anataka ana jambo kidogo hapa kuongea bwana.
Mhoji kwanza bosi wangu kwenye simu.
Bosi aliyotualika sasa mpaka sisi tuko hapa.
Moja kati ya Zobe, weka basi loudspeaker kidogo ili mtu aelewe kitu kinachoendelea hapa.
Zobe kama Zobe.
Moja kati ya mabosi ambao walihusika hapa, tunapigia simu hapa, Zobe yuko hewani na tunaenda kupiga naye story. Brother, mambo vipi?
Poa bro, inakuaje?
Fresh, mishe vipi?
Vipi na mimi
Ndio, tunaona vijana wameshine sana, wanasema wewe ndio umehusika hapa. Ni kiasi gani cha hela umetumia labda kukifikisha hapa?
yani pesa ambazo zimetoka hapo bro, yani siwezi nikwambia idadi, maana pesa nyingi sana.
Ndio.
Tumenunua ng'ombe mbili, ya tumenunua ng'ombe mbili, so tuseme tu yani kwa ujumla tumegharimu like kama vile dala 6,000 hivi.
Ndio. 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 Vizuri sana brother, na kuna ile watu wanasema unakuja kujutia baadaye kwamba umefanya kitu lakini umetoa hela kubwa mpaka mwisho wa siku unakuja kujutia. Hii kwa upande wako haiwezi katokea labda brother?
Bro, mimi siwezi nikajutia, siwezi nikajutia, but mimi naishi Mwanza, siwezi nikajutia.
Ndio.
Sina gharama, ni like silipi nyumba, sina chochote kile, nafanya kazi masaa 12.
Ndio. Ndio.
So siwezi nikajutia, lakini wenyewe kule wapinzani watajutia kwa sababu gani? Wenyewe wanalipia nyumba, wanalipia nini, wana gharama kubwa. Mimi sina gharama bro.
Ndio. Ni kipi ambacho labda ulitegemea labda kukiona ama kukisikia kinafanyika hapa kwa upande wetu?
Yani like kama gisi mnavyoona tu, yani mnavyoona hapo mambo yako sawa na kila kitu kiko sawa, mtakesha mpaka saa 4 asubuhi, mambo yako pepele yani.
Ndio. Nini siri ya mafanikio labda ya hichi ambacho umekiandaa wewe kama bosi ambaye tunakutegemea kwa hapa?
Mimi niseme tu kitu kimoja bro. Subirini muone nyama zipo, kila kitu kipo, mtakunywa pombe, mtakunywa maji, mtakunywa soda, yani like ila tu wapinzani nawapatia pole kwa sababu watapigwa fimbo, maana mgeni wetu rasmi ndio Skapapa.
Ndio brother, tuseme tu asante kwa muda wako, labda tukuache uendelee kusikia hichi ambacho kinaendelea hapa, tuendelee kupiga story na watu wengine.
Poa, haina shida.
Okay, vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV pia na Sadi TV online, tuko hapa na tunaendelea kupiga story na moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na tuje tukulete kwa watu ambao kidogo wanaanza kuingia kwenye foleni hapa. Ni moja kati ya vijana ambao wako hapa na wanafanya vitu vizuri sana, na tushafanya mambo mengi sana hapa, tushakuonesha vitu vikubwa, na kama unavyoona nyuma yangu kuna foleni ya watu ambao wanaendelea kuingia kwenye ukumbi wetu. Ngoja tusikie maoni yao na story yao kidogo kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Ngoja nianze na vijana ambao wako hapa na tunaendelea kupiga nao story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Poa mzima?
Inakuaje?
Ah, fresh.
Na kuona hapa leo labda nini kinahusika labda kwa upande wako?
Ah, nimekuja tu kwenye sherehe yetu hapa.
Ndio.
Yeah.
Bosi sasa amehusikaje kwa upande wako labda wewe hapa?
Kwa upande wangu hapa mimi sina bosi yoyote yule.
Ndio.
Ya, nimekuja mimi kama mimi tu hapa.
Watu wamesema umekuja kwenye aliko ya 5,000, unadhibitishaje hichi kitu?
Ya, hiyo ni kweli kabisa.
Kwa nini labda hutaki kuingia kwenye VIP na vitu kama hivi?
Amna, huo ndo uwezo wangu huo.
Moja kati ya vitu ambavyo viko hapa labda tukuulize, unategemea kitu gani humu ndani labda?
Ah, hapa nimekuja tu kuenjoy tu.
Vizuri sana brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Safi.
Kwa upande wako labda nini unategemea labda humu ndani?
Kwa upande wangu nategemea chochote ambacho kitakuwa humu ndani ni kawaida tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wako labda tuulize, maana sasa hivi hapa watu wanasema kwamba mahali inapanda sana kwa upande wetu hapa kwa ajili ya kuoa, mahari ya kuoa kwa upande wako una lipi la kuzungumzia hapa?
Sina lolote la kuzungumzia, watakavyoona ndo hivyo tu.
Wewe una mke?
Na mke.
Kwa nini labda? Ya mtu unaweza kaoa kwa sababu zako fulani fulani, tunataka tujue sababu zako za kuoa labda.
Wewe mwenyewe unafahamu sababu. Sababu
Zipo nyingi mwanangu, kuna mtu anaoa tu anapiga zake anaacha nini, na kuna mwingine anaoa kwa ajili ya kuzaa na vitu kama hivyo. Kwa upande wako imekaaje?
ya mimi nimeoa kwa ajili ya kuzaa ndugu yangu.
Ndio, kwa upande wa mahari sasa unaona ile ni kawaida, hela ambayo ulipeleka ukweni kwako inakizi vigezo.
Ya, ni kawaida tu.
Ndio.
Ya.
Kwa mpaka muda huu ni kipi ambacho labda umefurahia kutokana na hichi ambacho kiko hapa? Hii vibe nini inakupa nini labda?
Yani nimefurahia kwa muonekano ulivyo tu ndani ya na nje.
Ndio.
Kwanza nimeshukuru sana kwa wao kuja kutualika kwenye sherehe kama ya leo.
Ndio.
Ya.
Haujajutia labda kutoa hela yako na kuja hapa?
Amna, sijajutia lolote.
Ndio. Huu msemo wa watoto wakubwa kwa upande wako unauchukuliaje?
Ni haki kweli mtu mzima kuitwa mtoto mkubwa?
Ni haki kwa maana ni wenyewe ndo walivyojichukulia kwamba watajiita watoto wakubwa yani.
Ndio. Okay, vizuri sana. Ngoja nipige na story na moja kati ya madada ambao tuko nao hapa. Dada, mambo vipi?
Eh, poa.
Inakuaje? Uko poa? Labda mtazamaji wa Kasaco TV pia na Sadi TV Online anaweza akataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mere.
Mary. Mambo vipi?
Poa.
Tuzungumzie labda hichi ambacho kiko hapa leo. Vibe ni kubwa sana. Kwa upande wako unachukuliaje?
Ni kubwa, iko sawa.
Unaweza ukalinganisha na sherehe gani nyingine ambayo ushawahi kuiona hapa au ushawahi kuishiriki hapa kwetu?
Hakuna.
Hakuna. Vizuri sana. Tunauliza kuhusiana na upande wa mahari. Wewe kwa upande wako labda mahari ambayo watu wanatoa kwa hapa kwetu, kwa upande wako unaichukuliaje? Ni kununua ama ni kuoeshana labda hii?
Ni kununua.
Ni kununua. Nini ambacho uko nacho cha kuwaambia labda wazazi wetu na watu wote ambao wanahusika na hichi kitu?
Waendelee kuwasapoti. Ya kwenye kazi yao natumika vizuri kabisa. Mimi watoto wakubwa na wakubali
Umewakubali labda aliko ya shilingi ngapi umeingia nayo hapa labda?
10,000.
10,000. Kwa nini usichukue VIP?
VIP ni ngapi sasa?
30,000.
Ndio VIP.
Ndio.
Hawezi kujua.
Kwa hiyo tuwaambie labda kidogo wakupe 30,000, uko tayari? Maokoto yapo.
Eh.
Vyanzo vimesoma.
Najua hiyo.
Yeah?
Eh, au.
Dada, mambo vipi? Nakuaje? Mbona umependeza sana afu unachekelea dadangu? Mambo vipi?
Bwana.
Inakuaje? Hii dada unakimbia kamera, watu wanaokuona hapa wanaweza kukucheka. Vitu gani?
Hamna.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Salama.
Unaitwa nani?
Sofia.
Kwa kupendeza kote huku kumegharimu shilingi ngapi?
55,000.
55,000 dadangu.
Mm.
Sio unafiki huo.
Hamna.
Unajishushia mavazi haya tunasikia ni ya 50,000.
Hamna, kawaida.
Hii hapa ni 150,000.
55.
55 tu.
Mm.
Ni kipi ambacho umefurahia labda hapa? Sogea kidogo.
Hapa nimefurahia vingi.
Vitu vingi sana.
Eh.
Vibe la leo linakukosha.
Eh.
Ni kipi ambacho labda ukutaka labda ukutane nacho leo hapa?
Ah, labda kelele, fujo nini sai.
Sogea kidogo tuikae kwenye mstari wetu ili tusije tukachelewa na vitu kama hivyo. Nani yuko naye hapa labda?
Hapa nipo na rafiki zangu watatu.
Hamna mchumba wako hapa?
Hamna, mume wangu yupo Ulaya.
Mume wako kwa Ulaya.
Eh.
Ndo aligharamia nini kuwa hapa?
Ndo aligharamia.
Aliko ya VIP.
Ah, alikuwa VIP hapa.
Wewe una mtu Ulaya, kwa nini usichukue aliko ya VIP?
Hamna. Kawaida.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wako labda ushaolewa, tuzungumzie kwanza kuhusu swala la mahari kwa hapa nyumbani, wewe unalionaje? Hii inakuwa ni kuuziana ama ni kuoana labda?
Ni kawaida, ni asili.
Ndio. Mahari inakuwa ni kubwa sana, unakuta dala ya 2,000, 5,000, 10,000 na vitu kama hivyo.
Ni uwezo wake sasa.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo hauna cha kushauri hapa kutokana na maana kuna wengine ni maskini hawawezi kufika huko mbali.
Yaani kila mtu na uwezo wake ndo anatoa hela.
Ndio. Kwa wale ambao ni maskini wasioe.
Wanaoa kawaida.
Sasa akioa akiambiwa atoe dala 10,000 anaitoa wapi? Ananyang'anywa mke.
Hamna, sijawahi kuona.
Ndio.
Mm.
Vizuri sana. Dada, mambo vipi? Inakuaje? Uko poa? Dada, angalia basi, angalia kamera yetu inakuona muda wote. Moja kati ya vibe ambalo liko hapa, kuna watu wengi sana. Mambo vipi?
Ah, safi safi.
Inakuaje?
Fresh.
Uko hapa labda nini kinaendelea?
Ah, kinaendelea hapa ni sherehe.
Una aliko 5,000.
Naliko.
Ya 5,000.
Ninayo.
Kwa nini bro umependeza kama hivi uwe na aliko 5,000?
Ah, si tu hiyo waliweka 5,000 kwa ingine idadi ya kushinda 5,000 ndio maana tumetia 5,000.
Kuna idadi hadi 10,000 hapa bro.
Ah, hamna. Ilikuwa hakuna VIP.
VIP shilingi ngapi unajua?
Kwani ilikuwa tu 5,000.
Oh, Haya, poa, vizuri sana. Ngoja tupige story na moja kati ya watu ambao wako hapa. Ushi, mambo vipi?
Washwari.
Inakuaje bro?
Safi mwanangu.
Kazi inaenda vizuri.
Yaani kama jinsi unavyoiona hapa.
Umefurahia sana hichi hapa.
Wewe mwenyewe unaona vibe liliopo.
Ni kubwa sana mwanangu.
Yaani watu kama wote.
Watoto wakubwa.
Watoto wakubwa.
Vyanzo ni vikubwa sana.
Yaani hivyo hivyo tunaishi.
Kwa nini labda bro mpaka muda ule tulikuwa tujaingia, na kwa upande wako unazungumziaje hili?
Nafikiri kwamba kwenye kadi tulikuwa tumeandika majira ya saa 9.
Ndio, ndio.
Lakini tulikuwa tumekuja kuangalia kwamba sherehe ya watoto wakubwa, watu wenye ndevu zao waweze wakasherehekea saa 9.
Ndio.
Ndio tukaona kwamba sherehe iende kama jinsi inavyotakiwa majira ya saa 1. Yaani hapa tunaipiga mpaka asubuhi.
Ndio.
Ya hivyo yani.
Naona uko na Ashanti hapa, nini kinaendelea labda?
Yaani hapa tunaingiza watu.
Ndio.
Yaani huu ni utaratibu wa kuingiza watu humu ndani.
Ndio.
Unaangaliwa jina hapa, kama upo tunakutiki unaingia ndani. Tofauti kama hapa kwenye majina haupo unaenda kulala.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana utakuwa umefoji kadi.
Kwa upande wako labda una uhakika kwamba kuna kadi ambazo zinaweza kuwa zimefojiwa?
Hiyo ipo kwa sababu stationery zipo nyingi na zina uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Kwa nini tusijua kwamba hicho kitu wanaweza wakakifanya?
Ndio.
Kwa hiyo tunaelewa kwamba stationery zipo nyingi na wanaweza wakaenda hata sehemu ambayo tulipofanyia hii kazi na wakaenda wakachapisha kadi zingine. Ndio maana tuliandika majina yao ili mradi ukifika hapa kama jina lako alipo hapa ina maana umefoji kadi. Kwa sababu kila mmoja ambaye amelipa jina lake lipo hapa.
Ndio, uhakika sana. Ndio. Ndio.
Yeah, hivyo yani.
Huyu ni Dunga huyu.
Vizuri sana.
Dunga. Yeah.
Okay. Ashanti, mambo vipi?
Niko poa bro.
Naona uko serious na kazi bana.
Unajua kwenye maisha kila mmoja na majukumu, na ukiona unapoteza muda basi ujue.
Ndio. Wewe naye ni mtoto mkubwa.
Mimi ni mtoto mkubwa pia Kasaco TV.
Ndio, vizuri sana. Tuzungumzie kwanza hii kauli ya mtoto mkubwa. Kwa nini mtu mzima aitwe mtoto mkubwa?
In short, mtoto mkubwa ni tuseme kwamba kuna upinzani fulani. Kuna watoto wadogo afu kuna sisi watoto wakubwa.
Ndio.
Unaelewa?
Kwa nini msijiite watu wazima tu moja kwa moja, tusielewelewe haya mambo ya watoto na watoto nini?
Unajua nini? Ukimwaga maharage afu sisi tunamwaga ugali.
Ndio.
Unaelewa? Sasa yani tuseme in short, hatukutaka kuwae kwamba tunaficha sana mambo. Unaelewa? Hatukutaka kuficha sana mambo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Cha kwanza sisi watu wakubwa tunasaidia wasiojiweza, mayatima, wajane.
Ndio.
Yaani mambo tofauti tofauti. Sasa tuseme kusema kwamba I make sense.
Ndio. Vibe la hapa ni kubwa sana. Ni matarajio yenu kuwa na watu wengi kama hivi?
Kila hatua ni dua na tulimuomba sana Mungu.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tuna upinzani na pia tulikuwa tuna hakika kama kunaweza kufika watu kama hao.
Ndio.
Tuseme kwamba God alibless na support yetu pia ilionekana.
Ndio.
Yeah.
Mpaka muda huu labda mshafanya vitu vikubwa. Mlikuwa mnavitegemea labda hivi vitu vikubwa ambavyo vinaendelea mpaka muda huu?
Yeah, tuseme kwamba wasimamizi ambao wanatusimamia walikuwa wana ile kusema kwamba umeomba shilingi ngapi wakatae.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiomba tu na hapo hapo inasoma.
Ndio.
Yaani shote walikuwa sio wabanizi.
Ndio.
Ndio maana kila kitu tunaona kipo na urahisi fulani.
Ndio. Labda tukuulize swali moja la kizushi na ambalo liko nje ya hichi ambacho tunakifanya hapa. Kwa maadili hapa nyumbani, mahari imepanda sana yani, unaona eh? Kwa upande wako una lipi la kuongea labda?
Mi God akibless naolewa mahali ambayo yeye kashapanga.
Ndio.
Mimi siwezi nikapangua kwa sababu gani? Nasikia before mama zetu walikuwa wanaolewa mali yani ni ndogo sana. Unaelewa? Lakini sasa ilikuwa inategemeana na mbele walikuwa na adabu sana, lakini sasa hivi rubbish ni nyingi sana.
100,000, 200,000. Ndio. Kwa hiyo wewe unashauria kwamba yule ambaye ana adabu aolewe mali nyingi, yule ambaye hana adabu aolewe mali ndogo.
Mimi sina cha kuchagua kwa sababu gani? Bahati ikija hata wewe ni malaya, sasa hivi yani unalala sehemu yoyote ile. Unaolewa mahali afu mwisho wa siku ambaye ana maadili anashindwa kuolewa mahali. Yaani useme kama ni bahati yako utaolewa tu.
Ndio.
Unaelewa? Haijalishi ni mimi ama ni mtu mwingine.
Ndio. Tuzungumzie kwanza zile mahali unakuta hadi dala 10,000, 15,000. Kwa upande wako ni halali kumuoesha mtu vile?
Da, niseme kwamba mimi acha nicheki.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hivyo vitu vimekuja na nasema kila.
Kasaco TV, we make it happen.